Mahali ambako tunazungumza kuhusu maisha ni hapa, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kwa sababu leo ni siku ya kipekee, basi tuko hapa kwa ajili ya kusogea mbele zaidi na kuyasikia haya ambayo ndugu zetu wapendwa wetu wanawasilisha. Na msimu huu tuna ndugu yetu anaitwa Priska. Toka siku ya juzi tulianza kisa hiki. Karibu sana. Jana kuna mahali tuliishia, ndugu yetu Priska akitueleza taarifa aliyopewa na mwanamke mmoja ambaye walijifungua naye pamoja pale katika ile hospitali, na yeye anasema ni zahanati, hospitali ndogo, ya kwamba siku ile wakati unajifungua hukujifungua mtoto mmoja, ulijifungua watoto wawili. Na Priska katika kumbukumbu zake viko vitu vingi ambavyo vinaashiria huenda siku ile kuna jambo lilitokea. La kwanza ni hali iliyompata ya degedege, lakini kuhisi kama mbona mimi nilipushi mara ya kwanza, lakini na kupushi kwa mara ya pili na kupewa mtoto mmoja. Lakini hizi zote hisia, maneno ambayo anaambiwa na huyu na kumwambia nini na kuthibitishia, si kuongopei, ni kweli siku zile ulijifungua watoto wawili ukapewa mmoja, fuatilia. Na Priska anaanza kufuatilia, lakini uthibitisho unaonyesha siku ile alijifungua mtoto mmoja, na hizi ndizo taarifa zake. Maswali yanakuwa ni mengi, lakini uthibitisho unakosekana. Karibu sana, leo tusogee mbele zaidi, tusikie hiki ambacho Priska anashare nasi. Lakini tu nikwambie leo kwenye No Filter tuko na habari njema kutoka Mchongo Pesa. Mambo ni mazuri kabisa, mambo yamezidi kuchangamka kwa uhakika kabisa. Ijumaa ya leo ni Fry Jackpot yenye ushindi wa mamilioni kila saa kupitia michongo ya GOT, na maelekezo ni kutoa fursa za ushindi kwa kila mwenye buku. Kwa hiyo kama una buku basi una nafasi ya kupata mzigo siku ya leo. Kiukweli mamilioni ya watu wameendelea kupata pesa mpaka sasa hivi tunazungumza, ni Watanzania wengi sana ambao wameendelea kupata pesa, na tukumbuke pia kombe la dunia bado linaendelea. Kwa hiyo kuna nafasi yako pia na zawadi zako katika msimu huu wa kombe la dunia. Nikwambie tu leo kwenye Jahazi HD hapa washindi wako 26, kuna shilingi milioni 1 za Kitanzania, kuna jezi mbili, jezi zako pendwa katika msimu huu wa kombe la dunia. Kikubwa buku lako, nenda kwenye menyu ya simu yako pale kwenye namba ya kampuni andika 32 13 33, kumbukumbu andika pesa, weka buku lako na kamilisha muamala wako, utakuwa umeingia kwenye draw ya siku njema ya leo. Ndugu yetu anaitwa Priska akiendelea kutujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Priska anasema kitu kimoja kwangu kinachokosekana ni uthibitisho, yaani kuthibitisha kauli nazozisema. Nimekueleza sikufanya ultrasound na maisha ambayo tulikuwa tunaishi kwa nyakati hizi, mimi nakuelezea zilikuwa mambo ya ultrasound sio kama leo unaweza mama ukajifilm, nataka nijue jinsia mtoto wangu, na ukafanya ultrasound na ukapata majibu na ukaanza hata maandalizi kuandaa nguo za mtoto wa jinsia ambayo umeiona na vitu kama hivyo. Lakini nyakati zile mama unakaa na ujauzito mpaka nyakati za kujifungua, na utakayempata basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Naona. Kwa hiyo mimi changamoto ambayo nilikuwa naipitia ni vielelezo vya jambo ninalolisema. Zaidi zaidi unaonekana kama ni mwanamke uliyechanganyikiwa, lakini sijachanganyikiwa. Ni vile ambavyo tu moyo wangu unakosa utulivu toka siku zile nilivyoambiwa taarifa hii. Kama ni kweli mtoto wangu yuko wapi? Na nani amemchukua? Na kwa makusudi gani? Na kwa nini awe mtoto wangu? Je, huko alikopelekwa anaishije? Anaishi maisha mazuri?
Wanamwangalia vizuri. Priska anasema hayo yalizidi kunipa shida sana, lakini niseme nini? Narejea tena kusema sentensi ambayo nilisema mwanzo, umaskini ni kitu kibaya sana. Umaskini ni kitu kibaya sana. Ilifika kipindi basi tukamwachia Mungu. Mimi pamoja na mwenzangu tukamwachia Mungu. Tukamwachia Mungu katika hili. Basi kama huyo mtoto yupo, basi Mungu na mtunze huko aliko. Hatujawahi kumuona. Hatujui chochote kuhusu yeye. Taarifa kule zinasema kwamba mimi nilijifungua mtoto mmoja, sasa nifanye nini? Na yule aliyenipa taarifa hakuwahi kupatikana tena, na sijui hata yuko wapi, sielewi chochote zaidi. Nilimwomba Mungu anipe amani ya moyo na maisha yangu yaendelee kusonga mbele. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Priska. Priska anasema basi zaidi nikafocus kwenye safari yangu ya maisha, nikaendelea kuwatunza watoto wangu ambao Mungu amenipa, ambao hawa nawaona, na siku zikazidi kusogea mbele, siku zikazidi kusogea mbele, miaka nayo ikazidi kusonga mbele. Hakika kijana wangu huyu alienda shule akafika mpaka darasa la 7, namshukuru Mungu siku zikawa zimesogea, na hayo yote ya nyuma nikawa nimeyasahau, kwa sababu nilimwomba Mungu anipe amani, akanipa amani na nikasahau, na siku zangu zikazidi kuwa njema na maisha yakaendelea. Nilikueleza maisha yangu, mimi nimekuwa ni mwanamke ambaye sijaolewa, nilikueleza toka mwanzo, na hata pamoja na safari ambayo nilikueleza ya huyu mwenzangu, tulikuwa hatujafunga ndoa. Hata katika baraka za mtoto tulipata, lakini tulikuwa hatujafunga ndoa. Na baadaye na yeye akawa haeleweki, ameingilia huku, ametokea huku. Basi mwisho wa siku mimi nikashika njia yangu nikasonga mbele. Na hii yote kwa sababu naamini ndoa sio ya kila mtu. Mimi kwangu hiyo nimekuwa naibeba. Sio kila mwanamke ataolewa, sio kila mwanaume ataoa. Kwa hiyo kuna wengine labda ndivyo ambavyo tumeandikiwa. Kwa hiyo mimi nilipokea hilo na naishi, kwa sababu ndio maisha ambayo naona Mungu labda amenipangia kwa namna ambavyo naona mimi. Priska anasema basi siku zikazidi kusogea mbele, lakini upambanaji wa mimi mama peke yangu, nimekuwa na changamoto za hapa na pale, hasa miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, na nikapatwa na maradhi hapa na pale, nikawa siko tena na uimara kama zile siku nilizokuwa na nguvu. Na yule mtoto wangu mkubwa akawa ni mkubwa, lakini changamoto za kimaisha naye akawa anapambana na za kwake. Sio mtu wa kusema kwamba mimi nitakaa nimtegemee na yeye, kwa sababu hata na yeye mwenyewe kuna wakati mwingine ananiambia mama, nimekwama. Kwa sababu alikuwa ni mambo yake pia hayajamwendea vizuri. Nikizungumza hivi kwa mama unanielewa. Una binti, una kijana, umempambania kwa nafasi fulani, ukategemea anaweza akajisimamia mwenyewe, lakini hatua zake za kuelekea kwenye mafanikio zinakuwa zinachelewa. Kwa hiyo na mimi huyu wa kwangu mkubwa ni mkubwa, lakini mambo yake yalikuwa bado hayako vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata mimi alikuwa akinihitaji katika kumsupport. Kwa hiyo huyu ambaye sasa ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa naweka nguvu zaidi kwake, na kiu yangu ilikuwa ni kumsomesha pia. Lakini kutokana na maisha na maradhi ambayo nilikuwa napata ikawa ni changamoto. Ikawa ni changamoto, kwa hiyo sikufanikiwa kumsomesha level za juu zaidi, ila aliishia kidato cha 4 na sikuweza zaidi hapo. Hapo nimefika nimejikongoja sana. Sasa na ndugu yangu ambaye aliniambia, bwana, mimi namuona huyu kijana wako ni kijana ambaye anajituma sana. Basi tumchukue nikamuendeleze kielimu. Nikamshukuru Mungu kuna kama kuna mtu anaweza jali, ni ndugu yangu, ambebe, anisaidie kijana wangu aendelee kimasomo, ina maana ampeleke 5 pamoja na 6, na kama akafanya vizuri aende na chuo, basi litakuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo tulizungumza na kijana wangu, alilipokea kwa nia njema kabisa, na nikamwambia hii ni bahati ambayo hawakutani na wengi, haiwapati watu wengi. Kwa hiyo nenda katie bidii, nenda kasome, na nikamtakia baraka kijana wangu.
Kwa hiyo aliondoka huku na moja kwa moja akaja katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam ndiko mahali ambako ndugu yangu yupo. Ndugu yangu yeye ni mpambanaji na yeye ni mfanyabiashara, na yuko huku Dar es Salaam kwa miaka mingi sana. Kwa anasema ngoja nikusaidie kijana wako aje akusaidie na wewe hata siku za mbele, sababu hivyo umekuwa mdhaifu, unahitaji mtu akusaidia. Kizidi kutazamana hapo, mwisho wa siku hata ila dawa mtakuwa mnakosa. Kwa hiyo nikamwachilia kijana aende akapambane na Mungu amfungulie huko milango. Ndio. Priska anasema basi nilizidi kuwasiliana na ndugu yangu ambaye alizidi kunipa feedback ya kwamba anaendelea vizuri, lakini nikaja nikagundua kwamba ndugu yangu alikuwa amemleta kijana wangu huku kwa gia ya masomo, lakini alikuwa anataka aje amsaidie katika shughuli zake, kwa sababu kijana wangu ananiambia kuhusu masuala ya elimu, ndugu yangu anaingia mlango huu anatokea mlango huu, yani hana sentensi zilizonyooka. Lakini kikubwa zaidi ana vijana ambao wanapeleka wanauza mayai. Kwa hiyo anatengeneza mayai haya ya kuchemsha, ana vijana wake. Hawa vijana wanabeba mayai, wanaenda wanauza na baadaye wanamletea fedha. Kwa hiyo kijana wangu na yeye anaambiwa ataanza kuongozana na moja kati ya vijana kwenda kutembeza mayai, na yote hii na yeye aanze kujua mazingira au mitaa katika biashara hii ya kuuza mayai mitaani. Kiukweli mimi kama mama ambaye niliahidiwa hii ahadi nilijisikia vibaya. Niliongea na ndugu yangu na nikamwambia, mbona naona siku zinasogea, sioni chochote kile ulichoniahidi. Aliniambia, nikwambie kitu, huku Dar es Salaam usihisi kama maisha ni marahisi hivyo. Ni kweli mimi nilikuwa na plan kwa sababu nilikuwa na kifedha kidogo, lakini nimekuja huku nikajikuta natakiwa kulipa kodi, kuna mahitaji ya fedha alikuwepo. Kwa hiyo nikasema nijipe muda huyu kijana aanze mwakani, hayo masomo aanze mwakani. Kwani akianza mwakani kuna shida gani? Ni vile tu nimechelewa kukwambia, ila yeye sijui amekwambiaje, lakini sifanyi kwa lengo baya. Unaona, huyu ni kijana. Nikisema kwamba eti kwa sababu asome mwakani akae nyumbani, wewe unaona ni sawa? Tujadili hapa, wewe unaona ni sawa? Nikamwambia hapana, ungenishirikisha. Kama umekwama tungeona tunasaidianaje. Akasema ndugu yangu, pesa zenyewe za dawa zinakusumbua katika maradhi yanayokusumbua. Hebu acha hizo habari. Unanielewa? Kijana huyu ni kijana ana nguvu, ana afya njema, anapaswa kufanya kazi. Na hapa anafanya kazi, atakupa 200 300 kipindi hiki anangoja kwa ajili ya masomo. Haya, niambie mimi mama anasemaje? Niachie kijana wangu. Kama hutaki kumsomesha niachie, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nyumbani nilishindwa kumuendeleza na masomo. Na nimekuambia sina bahati, labda nikisema hiyo lugha naweza nikaeleweka. Wanaume ambao mimi wamenizalisha ni wanaume ambao yani walienda kuanzisha miji yao na wanakea hizo familia zao nyingine. Hata baba wa huyu kijana wangu ni mwanaume ambaye alienda huko, au kuna mwanamke huko anakaa naye huko, ajali lolote. Ni mpaka mtoto aanze kuhangaika kumtafuta, kumpigia simu, ye mwenyewe anamwambia mtoto, mimi mwenyewe na shida, mimi mwenyewe na shida na hela, hapa nilipo naumwa. Yani hakuna msaada. Hakuna msaada. Kwa hiyo basi nikamwambia ndugu yangu, basi naomba unisaidie yale mazungumzo tuliyozungumza, naomba unisaidie. Umesema elimu itamsaidia kijana wangu aje kesho anisaidie mimi katika maradhi yanayonisumbua, si ndio? Akasema kuna njia nyingi sana ambazo mimi nimeplan kuhakikisha kijana anakuwa msaada kwako na sio mzembe kama yule mtoto wako huyo mkubwa. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Akaniambia wewe uniamini mimi? Mimi naweza nikamnyanyasa huyu mtoto wako. Naweza nikamnyanyasa huyu, si ni mtoto wangu pia. Namuelekeza tu njia njema na njia za upambanaji kama mwanaume. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa anasema nini sasa? Priska anasema lakini ndio hivyo. Inarejea tena kusema umaskini kitu kibaya. Ni kweli kabisa, nataka nikwambie umaskini kitu kibaya. Mimi hapa nilitulia nikamuomba Mungu. Kaambia Mungu, mtangulie tu kijana wangu. Mtangulie kijana wangu na ndugu yangu pia. Abebe mzigo wa mazungumzo ambayo tulizungumza na atimize ile ahadi aliyoniahidi kwa ajili ya kijana wangu. Basi Mimi pale kijana wangu alipokuwa ananitafuta, nilizidi kumsisitizia, hakikisha unaendelea kuwa kijana mwema, unaendelea kuwa kijana mzuri ambaye mahali popote utakapokaa, hata ukiondoka uwepo wako uwepo. Kazi ndio ngao yako, haitakiwi kuwa mvivu. Mwanaume hutakiwi kuwa mvivu. Unatakiwa ufanye kazi. Sawa, na uchagui kazi. Ni kupiga deki, kuosha vyombo, ni kusafisha nje. Kuna kazi hapo nyumbani fanya. Usionekane kama mzigo. Haya ni maneno ambayo nimekuwa nikimuhusia sana mwanangu. Kwa sababu unajua katika utafutaji leo atakaa hapa, kesho atakaa pale. Asije akaenda kukaa sehemu watu wakasema mtoto hajalelewa vizuri, mtoto ni mvivu, hataki kufanya kazi, anachagua kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuwepo huku nyumbani na mtoto wangu akiwa katika mapambano. Siku zikazidi kusogea mbele na hata nikawa natumiwa vijisenti. Nasema hivyo kweli kabisa, kijana wangu alikuwa akinitumia pesa. Si nyingi sana za kusema ni nyingi, lakini kwa kweli niliona mtoto wangu anajali, kijana wangu anajali, kwa sababu alinitumia 10,000, yeye alinitumia 6,000, na siku ananitumia mama, nimekutumia 5,000. Unaona, ikanisaidia kwa sababu mwanangu pia anajua hali niliyokuwa nayo. Sina nguvu zile za kupambana kama zamani. Mwanangu vipi? Kwa hiyo mambo yanakwendaje huko? Namuuliza kijana wangu. Ananiambia mama, nikwambie dalili za shule sizioni. Nikwambie tu ukweli mama, ila nimeona hii ni biashara nzuri. Nikamwambia hiyo ya kutembeza mayai? Akasema ndiyo mama, tunachemsha mayai, baada ya hapo tunabeba yai moja tunaliuza 500. Sio kama huko nyumbani mayai huko yanauzwa 500. Nikamwambia akasema naendelea kujifunza kwa sababu nimekutana pia na vijana ambao anao, yani huyu ndugu yangu ambao anamiliki ndugu yangu, na wao wametoka familia maskini sana, lakini wanapata pesa za kutumia mama zao, baba zao, wadogo zao. Kwa hiyo naona ni biashara ambayo naendelea kujifunza mama, na mimi nitapambana tu mama, wala usijali. Ila nimekutumia 5,000 umeiona? Namwambia mwanangu sawa, nashukuru mwanangu, asante. Unaona mambo kama hayo. Siku nazo zikazidi kusogea mbele. Nataka nikwambie mambo ya shule ndio yalikuwa yameishia hapo, kwa sababu hata ule msimu ambao ndugu yangu alisema mwakani atasoma, hata nyakati hizi alitoa sababu nyingine. Akasema lakini kijana amekuwa, kijana huyu ana spirit ya biashara. Ndugu yangu ananiambia yani huyu mimi nataka nimfundishe biashara. Ni moja kati ya vijana smart. Unaniona? Yani na elimu hii elimu yake hii ya form 4 inamsaidia. Mimi na vijana hapa wanajua tu kusoma na kuandika, lakini yeye amekuwa msimamizi wa wenzie. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema vijana nao wengi, lazima nikwambie ukweli, wewe ni ndugu yangu. Unaona, vijana nao wengi, lakini wanahitaji usimamizi. Kwa sasa hivi nimepata mtu wa kuwasimamia ambaye ni nani? Ni kijana wangu. Kwa hiyo na yeye anauza mayai, lakini anawasimamia wenzie. Kwa hiyo anakusanya pesa zote za wale wenzie na kufanya ugawanyo kwa namna ambavyo tumekuwa tumekubaliana kwamba ukiuza mayai kiasi fulani unapata kiasi fulani, na anawasimamia vizuri kwa sababu anajua mahesabu. Elimu sio lazima wote tusome, lakini kwa elimu aliyofikia form 4 hii ni mwangaza mzuri, hii ni elimu ya kiwango kizuri. Hebu tupambane tutafute hela kwanza. Alinijia kwa staili hiyo ya mazungumzo hayo katika nyakati hizi, lakini bado nilimwambia ni sawa, ni sawa, wewe ukishasema ndugu yangu, mimi niseme nini? Akasema haya, niambie sasa hivi unakosa hata kilo ya mchele, niambie. Unakosa sukari wewe hata kidogo hapo ukapika chai ukapasha tumbo joto? Namwambia kwa kweli napata. Haya, umekosa unga ndani humo? Leo una hamu ya kusema nataka nile hata kinyama robo, unakosa hela kwenda kununua kinyama robo? Kwa sababu yuko kijana wako anapambana na anakuwazia mema. Maneno yake mengi anasema nataka mama aje apate matibabu sahihi, akutane na madaktari bingwa, nataka mama afanye hiki. Muache kijana wako na nitamruhusu atakuja nyumbani muonane ili mzungumze. Nilimwambia tu ndugu yangu asante, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Basi endelea kumtazama ndugu yako. Maadili ndo kitu kikubwa zaidi. Akasema kuhusu maadili, kijana umemfundisha maadili mazuri. Kiukweli kijana umemfundisha maadili mazuri.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza akabadilika kwa kukutana na vijana mpaka sasa hivi angekuwa ameshabadilika, lakini inaonekana misingi yake ni mizuri. Kuwa na amani, wewe endelea tu kujitazamia afya yako. Nyakati hizi nazungumza, mimi nilikuwa nikisumbuliwa sana na kisukari, nasumbuliwa na pressure. Nimekuwa siko kiivo, yani siko na afya kiivyo kama mwanzo. Naamini unajua maradhi yakishaanza kuingia mwilini, kuna wakati mwingine unakaa sawa, baadaye mambo yana change na hivyo yani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Priska. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukujuza mengi zaidi katika No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM. Tuende mapumziko dakika chache sana, tutarejea hapa. Asante sana. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza Clouds FM hapo ulipo. Basi ninakushukuru sana rafiki yangu. Leo ni siku ya kipekee sana, hakika ni siku njema sana. Bado nakukumbusha kwenye mchongo pesa leo kuna shilingi milioni 1 za Kitanzania, kuna jezi mbili ambazo utazipata zile za timu yako pendwa katika msimu wa kombe la dunia. Basi buku yako hiyo fanyia mchakato huu, ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale kwenye lipa bill, namba ya kampuni andika 32 13 33, kumbukumbu namba andika neno pesa, weka buku lako na kamilisha muamala. Utaingia kwenye draw ya leo kwenye Jahazi HD. Tumeanza saa 12 mpaka saa 3 kamili usiku. Lakini pia niko na habari njema kwako rafiki, popote hapo, popote pale unanisikiliza. Clouds Media Group kupitia Clouds FM inatangaza moja kwa moja itatangaza moja kwa moja mchezo wa nusu final ya CRDB Federation Cup kati ya Yanga pamoja na Azam FC utachezwa, itakuwa ni tarehe 21 mwezi Juni na itafanyika jijini Mwanza. Kwa wadau wa biashara pamoja na wajasiriamali, basi nikwambie hii ni fursa ya kipekee sana ya kutangaza na kukuza biashara yako kupitia mchezo huu mkubwa ambao unatarajiwa kuvutia wasikilizaji wengi. Ikiwa basi unapenda kutangaza na kuanzisha biashara yako kupitia jukwaa hili, basi kikubwa kamata hizi namba na uwasiliane na idara ya masoko ya Clouds Media Group ili jambo liwe jambo bwana. Namba hizi hapa nakutajia: 0685 225 529, 0685 225 529 ili kufanikisha hili jambo. Usikose fursa hii adimu ya kukuza biashara yako. Hii ni kwa ajili yako wewe mjasiriamali, kwa ajili yako wewe mfanyabiashara. Inawezekana ni wakati ni mkubwa, basi nikwambie itakuwa ni fursa hii nzuri kwa ajili yako. Ndio ndugu yetu anaitwa Priska akiendelea kutujuza haya katika safari yake ya maisha siku hii njema ya Ijumaa. Priska anasema basi mimi kama mama nilipata kutulia. Nilitulia. Nilitulia katika hilo. Niliendelea na maisha yangu na harakati zangu za hapa na pale, na kuna nyakati kijana wangu alikuja, na maana ndugu yangu alimruhusu aje anione. Nikakutana na kijana wangu alipokuja kunitembelea, amekuwa, nikafurahi sana, na ana afya njema. Ana afya njema jamani. Nikasema Dar es Salaam kuna nini? Mbona mwanangu umenawili hivi, umenenepa hivi? Alibaki tu akitabasamu akiniambia, mama, ninashukuru kwa sababu naendelea vizuri. Tulipata nafasi ya kuzungumza na kijana wangu mambo mengi sana. Kikubwa nilimwambia, sasa unawaza nini? Maana kwenye kuendelea 5 na 6 naona kama inashindikana. Akaniambia hata nimetamani kwenda kujifunza mambo ya ufundi pia, lakini ameniambia nijikite katika biashara. Nikamwambia ya kuuza mayai. Akaniambia ni biashara kubwa mama, sio biashara ndogo. Nikamwambia unasemaje biashara kubwa ya kuuza mayai? Akasema kwa sababu ni vile mimi niko namsimamia, yaani ndugu yetu, lakini yeye anapata pesa. Yeye anapata pesa kwa sababu hayuko na kijana mimi peke yake, anao vijana wengi. Nikamwambia wengi? Akasema wengi, na wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Nikamwambia ukimaanisha nini? Anasema kuna vijana anao kwenye wilaya tofauti tofauti.
Na maana kuna wengine wanaweza wakawa wako wilaya hii, wilaya hii, lakini wengine hata baadhi ya mitaa mingine unakuta kwa mfano mtu labda yuko sehemu labda Kibaha huko, unakuta kwenye wilaya moja anaweza akawa na vijana wengine wengi. Wengine wanaomba nafasi hizo kwa sababu yeye sifa yake moja kubwa aliyokuwa nayo sio mtu tapeli, yani anampa haki mtu anayostahili. Kwa hiyo watu wanapenda kufanya kazi na watu wa hivyo ambao hawana dhuluma. Kama mlikubaliana mwanzo tutapeana katika hii pesa shilingi 3,000, atakupa shilingi 3,000 yako sawa sawa na makubaliano. Wengine wana tabia kutapeli vijana, wanawatumikisha vijana na hawawapi ujira. Kwa hiyo wanapata wengi kwa sababu ya hiyo niliyokuambia. Nikamwambia kwa hiyo wewe unasimamia vijana wengi? Akasema nasimamia vijana wengi. Yaani hata sasa hivi nikikwambia mama si bebi tena mayai nikatembeza, kwa sababu sasa hivi niko nawasimamia hao. Unakuta mtu amemaliza anarudi anataka kuchukua tena mayai mengine, kwa inabidi na kuwepo. Kwa hiyo mimi sasa hivi sizunguki sana huko mitaani. Nikamwambia okay. Akaniambia na mama nikwambie usiwe na wasiwasi. Kama njia ya elimu imefunga basi nitapambana katika njia hii ambayo naiona. Nikamwambia asante mwanangu. Asante mwanangu, umekuwa faraja kubwa sana kwangu. Akasema asante mama. Tulikuwa na muda mzuri, kijana wangu akitamani kuniona na furaha muda wote. Akaniambia mama, ninakuhakikishia maradhi yanayokusumbua mimi naona unahitaji upate daktari mzuri na inatakiwa ule vyakula ambavyo mama unashauriwa. Unaambiwa usile hiki, unatakiwa usile. Kuna vitu unatakiwa ule, unatakiwa ndio hivyo ule. Lakini sitaki kulaumu sana mama. Wakati mwingine nashindwa kutuma pesa kila mara, ule kile ambacho unastahili au upate matibabu yale ambayo unastahili. Ila nakuahidi mama, naenda, nitakaporudi nyakati nyingine sitarudi hivi mama. Nikamwambia kwa nini unasema hivi kijana wangu? Akasema kwa sababu na mimi najifunza. Ninaona kwamba na mimi naweza nikapita njia gani nikaongeza kipato changu ninachokipata. Nikamwambia asante mwanangu, hata hivyo unanitia moyo wewe kijana. Jamani, yani sasa hivi nikikaa ndani nakuta hata na 20,000 ipo tu, nimeshanunua mboga, nimeshanunua kila kitu. Nasema nimpe Mungu nini mimi jamani? Na kijana wangu ambaye anakaa huko ananikumbuka. Nikaa namwambia tazama, si unamuona fulani, namtolea mfano kijana wangu, baadhi ya wanawake wenzangu ambao Mungu aliwabariki watoto na watoto wameenda kwenye miji huko katika kutafuta. Wengine hawajui hata kurudi kuangalia wazazi wao. Wengine hawakumbuki hata kwa chumvi tu, hata kwa sukari, atengeneze chai apashe tumbo joto, hawakumbuki. Nikawa namwambia yule hata mamake analalamika kila siku. Kila siku hamkumbuki hata kwa chumvi. Mimi nakushukuru mwanangu, unakoenda huko awamu hii Mungu na akakufungulia milango yako ya baraka. Akasema mama, hata sitamani tunavokaa mbali, natamani tuwe pamoja, lakini najua wakati utafika mama, na wewe utakuja Dar es Salaam. Nikisikia Dar es Salaam nacheka, kwani nimewahi kwenda Dar es Salaam? Mpaka nimefikia umri huu sijawahi kwenda Dar es Salaam, sijawahi. Lakini mwanangu ananiambia mama, utaenda Dar es Salaam na utakuja Dar es Salaam na tutaishi kwenye nyumba yetu. Nabaki tu nacheka, naambia mwanangu, lakini katika yote hakikisha unafanya kazi za haki, usiingie ukashawishika kufanya kazi ambazo sio za haki. Akaniambia mama, hapana, siwezi kufanya kazi ambazo sio za haki. Hizi hizi za haki Mungu atazijaza zaidi. Nikaambia amina mwanangu, na kuombea mimi jamani, kijana wangu. Mazungumzo kama haya tulipata kuyazungumza mpaka kijana wangu anarudi katika mihangaiko yake. Aliniachia fedha, alininunulia vitu ndani, akaniambia mama, kuwa na amani. Kuwa na amani na mimi mama, nataka uwe na afya njema. Haya ndio maneno ambayo nayakumbuka sana kwa kijana wangu. Mama, nataka uwe na afya njema, kwa sababu ninapokuwa na mafanikio nataka mama uwe wa kwanza kunufaika na mafanikio au na matunda yale ambayo umekuwa ukiyapambania siku zote. Sitaki siku napata fedha eti mama yangu hayupo. Nataka mama wewe uwe wa kwanza kula hayo matunda. Basi akisema hivyo mwanangu najisikia amani. Naamini nikizungumza hivi kwa mama yoyote unajisikia amani. Yes. Basi ikawa hivyo. Priska anasema basi niliendelea na maisha yangu mimi jamani, naendelea na maisha yangu, sijui nikwambiaje, naendelea vizuri yani. Naendelea vizuri na maisha zangu, niko na maisha yangu naendelea. Nikwambia na watoto wawili, Watoto wawili, watoto wafanani, watoto wanatofautiana sana. Na mtoto wangu huyu mkubwa, huyu mtoto wangu mkubwa yeye ni mtu ambaye hajali lolote. Yaani sio mtu wa kujali. Yaani umwa umwa, yeye sio wa kujali. Yeye anajali mambo yake. Na anajali mambo yake kweli kweli, na anataka watu mjali mambo yake. Yaani anapenda tension, lakini yeye hapendi kuwapa wengine tension. Sasa watoto wanatofautiana. Mimi kama mama nawajua watoto wangu na najua namna yote wote wa kuishi nao. Huyu kijana wangu ambaye anapambana Dar es Salaam anaweza akanitumia pesa akaniambia, mama, fanyia 1 2 3 hii. Muhimu sana mama hii, kula kitu fulani na fulani mama katika afya yako. Lakini huwezi amini, naweza nisile nikampa huyu mkubwa. Kwa sababu watoto wanatofautiana. Yaani huyu yuko slow slow sana. Yuko slow slow, mkorofi. Yaani hivyo, lakini nasema watoto wafanani, wote ni watoto wangu. Mungu amenipa, ninamshukuru Mungu. Sasa siku zikasogea. Siku moja mtoto wangu kanipigia. Ananipigia tu simu, ananipigia. Awamu hii alinipigia mtoto wangu simu akaniambia, mama, kuna kitu naomba nikuulize. Nikamwambia, he, niambie mwanangu. Kitu gani? Akaniambia, mama, kuna kitu chochote kwenye maisha yako unakijua, unakiishi, haujawahi kunieleza? Yaani kuna siri yoyote ninayo sijawahi kumueleza kuhusu sisi kama watoto wake? Nikamwambia, unamaanisha nini? Siri gani kuhusu nyinyi? Yaani wewe na ndugu yako kuhusu nini? Akasema, ndio nakuuliza. Akamtaja ndugu yake na mimi, mama, kuna mtoto mahali unaye hujawahi kutushirikisha? Nikashtuka. Nikamwambia, mtoto? Mtoto gani? Mtoto gani? Kwanza unazungumza kitu gani? Nini unazungumza? Akaniambia, ndio maana nimekuuliza mama, wewe una watoto wawili tu. Nikamwambia ndio, siku zote simpo nyinyi wawili, unaongea kuhusu nini? Na kwa nini uniambie hivyo yani? Akasema nimekuuliza tu mama. Nikamwambia, yani unawezaje kutoka huko ulikotoka uje uniulize swali la hivi? Kwamba mna ndugu yenu mwingine, unataka kuzungumza nini? Akasema nimekuuliza tu mama, lakini kama hakuna basi haya ni mazungumzo ambayo hayana maana. Nikamwambia hayana maana kivipi? Kwa nini uniambie? Yaani kwa nini unieleze? Akasema mama, si umeshaniambia kwamba hamna kitu kama hicho? Nikamwambia mpaka unaniuliza kuna nini kimekufanya uniulize? Akasema mama, haya ni ya kupuuzia tu kwa sababu haya na maana, yasikufikirishe sana. Mimi nitaka tu nikuulize kama labda una mtoto mahali, yani nitaka kuuliza labda una hiyo siri umeibeba kifuani mwako uisemagi. Nikasema nikuulize. Sasa mtoto wangu ikaonekana kama ni habari ambayo nataka kuipotezea, kuipuuzia kwa sababu namna mimi nilivyomjibu. Lakini kaambia mwanangu niambie, yani kwa nini niambie usentese? Kijana wangu aliniambia maneno haya. Aliniambia maneno ambayo nataka nikwambie yalinifikirisha sana. Sasa nazungumza, miaka imepita sana. Miaka imepita sana. Nilikueleza siku za nyuma nilishawahi kupita kwenye hali fulani ile ya kuwaza na mtoto mahali labda inawezekana haiwezekani, mbona nimeambiwa kwamba nilipata mtoto mmoja. Kwa hiyo niliendeleaga na maisha yangu kama kawaida, yani na peaceful kabisa, niko na watoto wangu wawili, Mungu amenipa, maisha yanaendelea. Kijana wangu aliniambia maneno haya, natamani kushare nawe. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Priska.